Hello, karibu katika Perfect Treatment TV. Leo nimekuandalia njia ya kuweza kutatua tatizo la kuwa na uume mdogo. Kabla sijaendelea na tiba yangu kukujuza, ningependa kukufahamisha tatizo hili husababishwa na nini hasa la kuwa na uume mdogo. Tatizo la kuwa na uume mdogo lina sababu nyingi sana. Miongoni mwa sababu ambazo husababisha tatizo hili linaweza likawa ni tatizo la kuzaliwa, namaanisha kwamba tatizo la kurithi. Kuna baadhi ya koo ambazo wao katika familia zao huwa wanakuwa na asili ya uume mdogo, basi mtoto anaweza kurithi kutoka kwa wazazi wao. Sababu ya pili inaweza kusababisha mtu kuwa na tatizo la uume mdogo ni tatizo la kutumia dawa fulani kwa muda mrefu ambao huenda ukaathiri katika mfumo wa ukuaji wa homoni zile za mwanaume na kusababisha uume wake kuwa mfupi. Sababu ya pili ni baadhi ya magonjwa pia, kwa mfano kama magonjwa ya ngiri ambayo pia husababisha uume kuwa mdogo. Sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha uume kuwa mdogo ni kupiga masturbation au kupiga punyeto kwa muda mrefu. Lakini kama una tatizo hilo usiwaze, kwa sababu dawa yake ipo. Katika video zangu nitaelezea aina mbili za kutibu tatizo hili. Njia ya kwanza ni kutibu tatizo hili kwa kutumia vyakula, na njia ya pili ni kutibu tatizo hili kwa njia ya dawa asilia. Lakini kwa leo nimekuandalia kutibu tatizo hili kwa njia ya dawa asilia. Hapa katika vitu nilivyoviandaa hapa kuna vitu viko vitatu ambavyo hivi ndivyo vitakavyokusaidia wewe katika kuweza kutibu tatizo hili la kuwa na uume mdogo. Katika kitu cha kwanza hichi hapa, haya ni mafuta ya tembo. Haya ni mafuta ya tembo, na haya hapa ni mafuta ya mnyonyo, na hichi hapa unachokiona huu unga ni unga wa karafuu. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu vikuu vitatu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kukuza uume wako. Sasa unafanyaje? Jambo la kwanza, utachukua kijiko kimoja cha mafuta ya mnyonyo, utachanganya na kijiko kimoja cha mafuta ya tembo, utachanganya na kijiko kimoja cha unga wa karafuu. Ukishachanganya vizuri mchanganyiko huo, basi utatumia ule mchanganyiko kupaka katika uume wako. Utapaka kwa kusugua, ni kama vile unachua. Utafanya hivyo mara mbili kwa siku, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 11 au 12, na bila shaka uume wako utakuwa. Jaribu kufanya njia hii na hisi utaona matokeo mwenyewe na utakuja kuniambia hapa. Usisahau kusubscribe, na njia nyingine ambayo niliyoibakiza nitaelezea katika video itakayofuata. Kwa video zaidi endelea kuwa nami.